Qur'an imetoa challenge ambayo lau kama ingelikuwa ni maneno ya binadamu basi challenge hii huwezi kuitoa. Kusema la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Allah sema qul, waambie e Muhammad, la in ijtama'at al-insu wal jinn, law kama watakusanyika watu na majini, ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an, ili walete mfano tu wa hii Qur'an, na kuhakikishia kitu kimoja, la ya'tuna bimithlihi, hawawezi kuja na mfano wake, walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira, hata wakisaidiana baadhi yao kwa wengine. Wale abaqira mwaita genius, wachaguaneni, chaguaneni kisha mulete mfano wa hii Qur'an. Wallahi hawezi kuleta mfano wake. Hii challenge tu peke yake yatosheleza kuonyesha kuwa Qur'an ni haki. Lau kama mtu atakaa chini afikirie. Mimi nashangaa subhanallah, leo bila ya haya aweza kutokea mtu akasema kuwa Qur'ani ina makosa ya kilugha. Leo Misri wameunda kile kikosi cha mulhidin, wakakiita takwin, sijui kitu gani takwin. Wakachaguliwa watu na makafiri, wakawachagua Waarabu. Wallahi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mazito sana, hayaanguki. Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa watu amewataja tangu wakati huo, hum min bani jildatina wayatakallamuna bialsinatina du'atun ala abwabi jahannam. Asema kutakuja walinganizi katika milango ya jahannam, man ajabahum qadhafuhu fiha, anayewaitikia hao watamtumbukiza ndani ya moto wa jahannam. Masahaba kama sifhum lana ya Rasulullah, hebu tueleze wako vipi, alama zao, ili tukiwajua sisi tuwaepuke. Qala hum min bani jildatina, ni katika sisi. Na hapa Sheikh bin Baz min babi taghlib kuwa ni Waarabu asli, lakini pia wako watu wa kabila nyingine na aslan ni wao. Wayatakallamuna bialsinatina, wazungumza kwa lugha zetu. Hawa wamechaguliwa ni kikosi special, kitafeli, sisi hatuna shaka kuwa kitafeli. Hebu fikiria wewe, iwekwe budget na nchi za kikafiri, budget ya mamilioni kwa ajili ya kuwasaidia hao watu katika mashuruu yao, ili watoke wende wakawatie watoto wa Kiislamu katika ilhad. Si kufur tu, yarhamkallah. Wajua kuna kufur, mtu anatoka kwa mnasara, Myahudi, kafiri, lakini hata huu kafiri pia una darakat. Kuna wengine wabaya zaidi. Sasa katika wale walioko katika hali duni kabisa ni watu waitwa atheists, mulhidin, yani hawaamini wao, wasema hata uwepo wa Allah, wajidanganya tu. Sasa hawa jamaa wamechaguliwa hawa, eti mtu hata kuisoma Qur'ani matamshi yake hayajui vizuri. Wewe waweza kusema huyu si Mwarabu, mbona azungumza hivi bana, atamka Kiarabu kama ambaye ni mtu ajami, yani si Mwarabu, azungumza Kiarabu sivyo kabisa. Kisha kwambia hapa kuna makosa ya kilugha. Kuna mmoja asema wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Sema kuna faida gani bwana? Sasa kuisoma hii aya sema wal khayla wal bighala wal hamira, aisoma sivyo, hata hawa wanyama pia kuita majina yao hajui. Wal khaylu wal baghilu sio wal hamiru sio. Akaambia aiwa kweli kumetajwa hapo al khayla wal bighala wal hamira, hata wewe pia punda unatajwa punda. Sasa kujua husomi, kujua kusoma usijui kusoma. Hamir ni kama wewe ndio unaokusudiwa hapo, maana hata kusoma hujui kusoma. Sasa naja hapa kwa kuwa ukimsikia mtu yoyote iwatoa Qur'ani makosa ya kilugha sahihi, usitatizike. Sasa hii mimi sijui jawabu lake. Taratibu, si lazima ujue jawabu lake. Si lazima ujue jawabu lake. Nitakupa njia sahali ya wewe kutuliza moyo wako. Hivi nikuulize swali wewe, Hawa watu wanaoishi sasa wajua lugha kuliko Abu Jahal? Nikuulize swali, wajua lugha kuliko Abu Lahab? Hivi wewe wadhania wale kufaru Quraish walivyokuwa magwiji katika lugha, yani ile lugha ya Kiarabu hawana haja kusoma fa'il na maf'ul, wakati ni kitu gani ni marfu' ni kitu gani ni mansub, hawana haja. Saliq, mtu anzaliwa Mwarabu azungumza Kiarabu kisawasawa, akisikia atajua huyu amvuruga huyu. Hana haja kusoma balagha, hana haja kusoma sarf, hana haja kusoma nahwu, hana haja ya kusoma chochote. Ule Uarabu walikuwa waielewa lugha ya Kiarabu ni Arabun aqhah, wale Waarabu wa kikweli. Wacha sahihi, waweza mtu kumuona azungumza Kiarabu uelewe azungumza Kiarabu huyo ama azungumza kitu gani. Kila mmoja na lahja yao. Ndio wale ukienda Misri bilhaqiqa, hiyo ndio bilhaqiqa, hiyo bilhaqiqa. Hadha alwalad alladhi ismuhu Shauqi, Shauqi yani. Wasikiza wewe huyo azungumza lugha gani? Ukija huku kwingine kila mmoja ana lahja yake na watu tafrani kabisa, ovyo ovyo kabisa. Mtu azungumza Kiarabu mpaka ukashindwa. Wewe wajua Kiarabu lakini humuelewi azungumza nini. Azungumza lugha gani huyo? Kiarabu hicho kimevunjwa vunjwa kabisa. Wale walikuwa wewe waona hivi. Wajua wa Misri ni watu wanamzaa mzaa sana katika Waarabu, ni watu wanamzaa mzaa sana. Yani ni watu wanamzaha kupita mipaka katika kuzungumza kwao hivi. Wengi wao kuzungumza wachekesha yani. Bwana mmoja asema Mwamerika amekwenda sokoni kule, akaanza yeye azungumza fusha, maana Kiarabu anachokijua kile alichosoma. Amesoma ajizungumza Kiarabu. Bikam tabi'u hadhihi alfawakih. Yule Misri anambia ya jamaa Gabriel, Gabriel ga ati Jibril ankuja. Yani jamaa wapenda istizaa wale. Watu wamzunguka yule jamaa, kwa nini ati azungumza Kiarabu fusha? Yani leo imekuwa ni ajabu mtu kuzungumza Kiarabu fusha. Ni ajabu. Mpaka ona huyu labda, yani ile lugha ya Jibril alayhi salatu wassalam aliyokuja nayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imekuwa opposite. Wajua kama leo ukizungumza fusha ndio wewe wachukuliwa si Mwarabu. Wajulikana wewe hujui Kiarabu. Ukizungumza amia ya kokote wajulikana huyu Mwarabu. Ukianza kuzungumza fusha wewe si Mwarabu, hata ukafanya nini. Wewe unakwenda kusoma nahwu na sarf na balagha kule waje kutuletea hapa, lakini wewe hujui Kiarabu. Sasa mimi naja kwenye hii point. Hivi nyinyi mwaona kama Qur'ani ingelikuwa ina makosa ya kilugha, Abu Jahal angenyamaza? Namna walivyokuwa wakimtafuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kila namna wamtie dosari. Alafu nyinyi mwafikiria vipi, mwamuonaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyinyi? Wallahi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa azungumza baadhi ya maneno mpaka masahaba, ya Rasulullah, hiki kitu maana yake nini? Yani wale Waarabu wenyewe kuna lugha itumia Mtume sallallahu alaihi wasallam hawaelewi. Sio muelewa namna alivyokuwa akiijua lugha ya Kiarabu alayhi salatu wassalam, mpaka Waarabu wakimuuliza kwani hadithi ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam ataja neno, kisha masahaba wakamuuliza ya Rasulullah, hili neno maana yake nini? Hatujaelewa hapa. Na ni Waarabu. Na hadithi aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam namna binadamu atakaofufuliwa na akataja ya maneno namna vile katika saili yale maji yanavyopita, kisha ile mimea inavyopandwa, mpaka mmoja katika Waarabu akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumza kana kwamba ashaishi kwa mabedui. Na kweli katika utotoni mwake alikwenda kuishi wakati alipokuwa yuwanyonya mpaka akikua, akaishi kule, akasoma lugha ya Kiarabu kisawa sawa kwa mabedui wale wanaozungumza lugha haijachafuliwa na chochote. Sasa hivi waweza kudhania kuwa yeye atakosea katika lugha? Uje wewe alafu masahaba wamwangalie mfano, yani mfano nachukulia kuwa nkosea katika lugha, basi ndugu yangu waja Misri leo 2024 ndio wajua kama Qur'an na makosa ya lugha. Sasa wewe ukishafikiria hivyo wajua wazi yule jamaa nzumbukuku yule hayumo yule. Wewe hata kama hujui lugha hiyo, fikra hiyo tu ukiwa nayo ishakutosheleza kuwa yule jamaa ni muongo. Haiwezekani kuwa katika Qur'ani kuna makosa ya lugha Kisha Abu Lahab alinyamaza, ama Makuraish walinyamaza. Hii ni Qur'an imekamilika bwana, na ina siri nyingi sana, na kila ukisoma fani za lugha wazidi kuona maajabu ya kitabu. Wallahi kitabu cha ajabu sana, na kila ukiwa ilmu yako ndogo, wewe waona tu kusoma hivi tu, kusoma na tajwid na nini, basi hiyo ndo pale pakubwa utafika. Lakini wallahi kitabu kina siri nyingi sana. Wale wanaoelewa lugha kisawasawa wakiheshimu sana kitabu. Kwa nini Allah hapa amesema hivi akusema hivi? Kwa nini Allah amesema hivi akusema hivi? Utaona mambo ya ajabu sana ndani yake. Subhanallah.